Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Wolper Stylish pamoja na mastaa wengine wameweza kukizungumza baada ya Juma Lokole kuwa amemposti yule Sabra au mke mkubwa Isihaka Mtoro, mke mwenzie na Queen DARLEEN.
Wa Isihaka Mtoro. Yep.
Baada ya kumposti na kusema kwamba hongera bwana mama mdogo kwa kumpata mtoto wa kike. Kwa design kama alikuwa anamtania hivi.
Okay.
Na ukizingatia kwamba yule mdada Sabra hajapata mtoto, alipata ujauzito sije ukatoka na vitu kama vile.
Yeah.
So watu wengi sana ambao hawajapendezeshwa na hiki kitu kwamba why Juma Lokole anaamua kumfanyia hivyo mdada, na tunafahamu kabisa hata kipindi cha nyuma Juma Lokole alikuwa anamdhihaki sana, anamtania na nini, unajua zile wakienda kwenye party kama ile walienda kwenye ile baby shower.
Kweli. Wengi sana. Kweli. Yeah.
Huyu Sabra Juma Lokole aliweza kumpost alafu na kumwambia kwamba vipi bwana, simu yako akaunti yako imehakiwa, mbona hujasema chochote kuhusiana na mke mwenzio kwenda kwenye party, kwa nini pia wewe hujaonekana, sijui nini, unajua zile.
Na mke mwenzio.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa maana yake hata huyu mwanadada sasa Queen DARLEEN baada ya kujifungua, huyu hapa hivi anaamua kumtupia pia kijembe yule mwanamke, au sio?
Tena anamtupia kijembe ambacho watu hawajapenda.
Ambacho watu hawajapenda. Sasa Wolper Stylish hapa amekuja na kumwambia kwamba mwacheni bwana huyu dada.
Kabisa. Kabisa. Mwacheni.
Huyu dada.
Kwa nini lakini Juma Lokole? Yaani kwa nini mnamwandama mtu ambaye ametulia, hajawahi kujibu vibaya, hajawahi kufanya kitu chochote kwako?
Sema kama dada kapole.
Ya huyo mdada ni mkimya sana, ni mstaarabu. Unajua ana biashara zake. Huwa si ana sabla ni nini, anauzaga si ni nguo zile. Wolper hajapendezwa nicho kitu.
Hajapendezeshwa nacho, au sio?
Kabisa.
Huyu hapa anamwambia kwamba Wolper Stylish kabisa, yani machungu yake anayajua mwenyewe, mimi naumia badala yake.
Okay, mashabiki hao ambao wanaguswa kwamba Wolper mimi naumia sana, sio wewe tu, mi pia naguswa.
Hawa ni wamama ambao wana watoto Huyu hapa anasema kwamba Wolper yani kabisa, yani kuna kwamba Wolper yani kabisa wamuache bwana, kuna vitu sio vya kutaniana jamani.
Kweli.
Unajua kuna wakati ambao unafika lazima mtu uwe serious, au sio?
Ya, kuna utani kweli, kuna matani kama matani, mtu unaweza kumtania shape lake, ukamtania sura yake, ukamtania kitu chochote, lakini kwenye swala kumgusa kitu ambacho kwamba wewe ni maskini, kwa mfano wewe unajua sasa mimi sina hela, alafu mtu aje kwamba wewe ni maskini tu, alafu nani niambia kweli anitajiri. Utajisikia jana unasema ni kweli jamaa ananigusa kitu ambacho kinanisumbua maisha yangu, mimi ni maskini kweli. Huyu jamaa ananisikia, ananionaje lakini? Kwa hiyo lazima ujisikie vibaya.
Huyu mwingine anasema kwamba kabisa wamuacha ise. Kuna mwingine anasema kwamba jamani wasimfanyie hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba haki yani kwa kweli Jackie umenena, kuna vitu vya kudhihaki ila sio hiki.
Okay.
Kuna anasema kwamba Jin anasema kwamba Juma mnafiki sana, angekuwa ndo huyu dada angepata mtoto kabla ya Queen. Je, angeenda kumuishi Queen DARLEEN kama alivyomfanyia huyu dada?
Kwamba angemtania ndo akawahi kupata.
Kwamba je, angekuwa yule mdada Baby Sabra kapata sasa mtoto kabla ya Queen DARLEEN.
Je, angeenda Queen DARLEEN kumwambia maneno haya ambayo amemwambia Sabra?
Je,
Asingeweza kwa sababu ni dada wake.
Dada wa bosi wake, au sio?
Dada wa bosi wake.
Ndo anayemweka mjini.
Anaweka mjini. Kwa hiyo ukimzimaki bosi maana yake unatafuta mambo mengine sana.
Kumdhihaki tu maana yake wewe una chako.
Utapigwa sana.
Huyu hapa anasema kwamba Wolper anakela sana huyu jamaa, anatumia mpaka anasema kwamba anatumia mpaka anaboa. Kwa sasa kwamba huyu hapa anasema kwamba walivyosema wamuache, maana amemganda kama rubi mwenzio. Huyu hapa ameulizwa kwamba mbona unacheka? Akaulizwa kwamba walivyosema wamuache maana wamemganda kama rubi yani.
Okay.
Kuna sasa kwamba Wolper mwambie kabisa huyu Lokole jamani, kwani yeye ndo Mungu? Wanasema Mungu ana wakati wake sahihi wa kumpa mtu mtoto, au sio?
Kabisa kila na wanasema kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, kwa sababu unaweza ukaforce ufanye kitu fulani, kumbe Mungu hajaamua kufanya kile kitu. Kwa hiyo ukafanikisha kukifanya lakini kisiendelee. Lakini wanasema wakati wa Mungu ni ndo wakati sahihi. Kwa Mungu akishaamua sasa ndo muda wa Sabra kufua na kitu hiki na hiki na hiki, utafika tu na mambo ya maneno ya watu ambao wanaongea yatakata.
Huyu hapa anasema kwamba Wolper umeongea pointi sana, sio vizuri anachokifanya Juma, hakuna anayeomba kuwa mgumba.
Sawa sawa.
Kuna sasa kwamba da, nimevaa viatu vyake havinitoshi.
Nimejaribu kusimama kuvaa ile hali yupoje na kabla havimwenei kabisa. Maumivu yanazidi.
Kwa manake huyu mdada anaumia vilivyo, au sio?
Anaumia sana. Lakini naomba tu hata sione hii post maana atajisikia vibaya sana. Lakini watu utakuwa washamtumia hata DM, washa screenshot afu akatuma, wakafanyeje. Lakini ndio hivyo bana, ni uvumilivu. Kikubwa ni kumwomba Mungu.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba WOLPER kwa kweli kabisa wajue kuna Mungu na huyu dada hajapenda kutozaa. Kwa sasa kwamba LOKOLE punguza ujuzi, vitu vingine unaboronga, mambo mengine ya kupite, sijui unapewaga nini na hii familia.
Familia ya nani? Diamond. Ya Diamond. Kwamba mpaka unafikia tu unaweza kuongea vitu vingine ambavyo ni vya hatari sana, vitu vingine ambavyo vinatetemesha watu. Kwa nini unaongea hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kashaamua tu kuwa shabiki wa Diamond na akaipenda familia yote kwa ujumla.
Huyu hapa anasema kwamba Opa, kweli kabisa, kwanza hata hahusiani na mtoto aliyepatikana. Kuna sasa kwamba Wolper sana, yani sio poa kabisa. Mwambieni Juma Allah mkari atajibu hata kwa miaka 20. Kuna sasa kwamba Wolper, mwambieni jamani inatosha kwamba mume mmemchukulia na kumdhihaki juu. Inauma bwana, afa anaweza pata mtoto, Mungu ni mkubwa. Kwa sasa kwamba Opa, kwa kweli maana nakumbuka mimi mtoto wangu akiwa na miezi 4, kwamba akiwa na miezi 4 nikaja kusikia kuna mwanamke kazaa na mme wangu. Bahati mbaya mme wangu akaposti yule mtoto. Jamani, maumivu niliyoyapata hayakuelezeka. Nilikuwa nalia mpaka nalamba makamasi. Sembuse yeye aliyekuwa na mtoto kabisa. Mwacheni jamani, naweza kuhisi maumivu yake. Kuna sasa kwamba Wolper, Juma LOKOLE, vitu vya Mungu achana navyo kabisa. Anasema kwamba avizihakiwe, jishushe kidogo. Queen DARLEEN, hongera sana, Allah akukuzie furaha yako wewe na mmeo. Kuna sasa kwamba pole sana ise, ila samahani nimecheka hapo uliposema alilia mpaka akalamba makamasi. Yaani yeye anacheka tu.
Anafurahia kumwona mwenzake kuelezea historia yake ilivyokuwa mpaka kalamba makamasi analia.
Huyu anasema kwamba very true my sister. Anasema kwamba mtoa riziki ni Allah, iwe ya mali iwe ya mtoto, naye fungu lake lipo, atapata tu mtoto inshallah kwa idhini ya Allah muumba na si binadamu muumba. Anasema kwamba all in all congratulations Queen DARLEEN, Allah akukuzia katoto kako. Ngasema kwamba Wolper Stylish ni kweli kabisa, kwa kweli sikupenda kwake, sikupenda kwamba sikupenda kwake kukosa kushika mimba na kujifungua mtoto.
Kukosa mimba, kweli
Kwa sasa kwamba Queen DARLEEN umeona dada yetu. Sasa kwamba acha ndugu yangu, haya mambo yakikutokea ndio utajua maumivu yake. Kuna sasa kwamba Wolper nakupenda, una roho ya kipekee sana na Mungu akubariki mno.
Na Mungu akuongoze.
Kuna sasa kwamba Wolper kwa kweli kabisa, Juma LOKOLE muogope Mwenyezi Mungu, yeye ndo anampa amtakaye na ana uwezo wa kuchukua anachokitaka wakati wake. Usijione wewe ndo kila kitu. Naweza kukuzungumzia wewe kwamba usijione wewe ndo kila kitu. Una uwezo wa kukuzungumzia wewe. Mbona huna mtoto kwa sababu umechagua kuwa single? Mwingine anasema kwamba Juma LOKOLE, Mungu ni wa ajabu, acha kumdhihaki. Huwezi jua Mungu alimnyima kapata kwamba huwezi jua Mungu alimnyima kupata kwa huyo mume, alikuwa na sababu zake. Kila kitu kina neema zake. Safari ya maisha bado mno jamani. Mwacheni huyo, ni mke halali kabisa, ipo siku atazaa Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
kabisa.